Wakavunja, wakabomoa milango, wakachoma moto. Mawe waliokuwa wamejengea wakaondoa, wakafukia na vifusi, wakavuruga vuruga, wakaharibu. Kwa nini? Wanaisraeli wametenda dhambi na Mungu amewaacha. Wameingia kwenye utumwa, wametekwa na mataifa mbalimbali, wakaenda kwenye nchi ambayo sio ya kwao. Walipokuwa wameondoka, maadui wakavunja vunja ule mji, wakaharibu vitu. Walipokuwa wameharibu vitu, kuna mtumishi wa Mungu ambaye tunamuita Nehemia, alikuwa kwenye nchi nyingine, hayupo Yerusalemu. Tunasema kwamba ndugu zake Nehemia wale waliobaki Yerusalemu, naonyesha kwamba walimtembelea Nehemia huko anakoishi. Naposoma vizuri kwamba Nehemia alipokuwa huko alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, ni mtumishi wa mfalme kule. Ndio ndugu zake wakaenda kule. Walipoenda kwa Nehemia, Nehemia akawa na hamu kubwa ya kuuliza habari za nyumbani kwao, kwamba kule nyumbani kwao kukoje Yerusalemu, hali ya kule Yerusalemu imekaeje, kuna vitu gani vipo. Ndio wale ndugu zake wakaanza kumsimulia, kumhadisia, akasema, ndugu yetu, kule nyumbani kwetu Yerusalemu kuna ukiwa, na watu wanaokaa Yerusalemu wananyanyasika, wanaonewa na maadui. Ule mji umekaa ukiwa, na ule ukuta uliokuwa umezungushwa umebomolewa, milango imevunjwa, imechoma moto. Kwa hiyo ule mji umeshaharibiwa. Inaonyesha kwamba Nehemia akasikia uchungu, akasema, mji wa baba, mji ambao makaburi ya baba zangu yapo umeharibiwa. Akafikiria Nehemia nini afanye. Nehemia hakulaumu kwa nini wamevunja, ila Nehemia alichukua hatua namna gani aende au ajenge ule ukuta ambao umeharibiwa.
Amina.
Lakini wakati Nehemia anafikiria hayo, akakumbuka kwamba yeye kama yeye hawezi kujenga ule ukuta, hana uwezo wa kujenga ule ukuta, na ni vigumu kuingia kwenye mji ule ili aujenge ule ukuta. Nehemia akafikiria kwamba hana uwezo wote ule. Biblia inasema kwamba Nehemia akafikiria, akajua kwamba anayeweza kumwezesha jambo hili ni Mungu tu.
Amen.
Anayeweza kumfanikisha jambo hili ni Mungu tu.
Amen.
Nehemia akachukua maombi kumwambia Mungu. Kwanza moja, alianza kuwaombea rehema wana wa Israeli. Alianza kutubu kwa ajili ya wana wa Israeli. Akasema, Mungu, wasamehe watu wako, wamekutenda dhambi na hivyo wako kwenye utumwa, wanateseka, wanahangaishwa, wanadhihakiwa. Mungu, warehemu watu wako pamoja na mimi. Turehemu Mungu, turehemu, tumekutenda dhambi, turudie tena, turehemu. Akamwomba Mungu, akamwomba Mungu, akamwomba Mungu. Na alipokuwa anamuomba Mungu, Biblia inasema kwamba Nehemia akajaa utukufu wa Mungu, akajaa nguvu za Mungu. Nehemia akachukua hatua kwenda kwa mfalme, akasema akiwa na uchungu moyoni mwake. Kwa nini ana uchungu? Ukuta umebomolewa, inatakiwa ujenge. Nehemia akaondoka akaenda kwa mfalme, akasema, Bwana, ikiwa vema, ikikupendeza, umruhusu mtumishi wako. Kwanza moja, Nehemia alipoenda kwa mfalme, Biblia inasema kwamba moyoni mwake alijaa huzuni, alijaa uchungu, alisononeka. Mfalme akashangaa, we Nehemia, mbona huko kama ulivyokuwa siku zote? Mbona hapa nyumbani kila kitu kipo? Mbona unakula vizuri? Kila kitu kipo, unakula vizuri, unaishi vizuri. Kuna tatizo gani Nehemia? Mbona unaonekana una huzuni, una uchungu? Mfalme, kwa sababu Nehemia alikuwa na nguvu ya Mungu, mfalme aliona kitu cha ajabu kwa Nehemia, akasituka.
Amen.
Nehemia amejaa nguvu za Mungu. Mfalme akashtuka kwamba imekuwaje? Mfalme Nehemia akamweleza, akamshuhudia mfalme. Mfalme akasema mfalme, ninaomba unipe nyaraka, unipe yani kibali. Ninaomba kibali uniruhusu niondoke mji Makaburi ya baba yangu umeharibiwa, mji wa Wayahudi umeshaharibiwa, kuta zake zimeharibiwa, na ndugu zangu wananyanyasika, wako ukiwa. Akasema hilo tu, akasema na uende. Kuna vitu vingi hapo, muda mchache. Nehemia akaondoka. Kwanza kabla hajafika alianza kufikiria, kabla hajawaambia Wayahudi mchana na usiku wanajenga, wanapambana na kina Tobia na kina Sanbalati, wale wanaowapinga wenye dhihaka. Kwa akawatia moyo, akasema mkumbukeni Mungu, msiogope hao wanaogofya, mkumbukeni Mungu ndiye wa kuogofya peke yake. Sisi leo tunafanya kazi ya Mungu wazee. Tunapofanya kazi ya Mungu tunakutana na kina Sanbalati, tunakutana na kina Tobias, wanatuvunja moyo, wanasema hamwezi, mna hela gani nyinyi? Una nini wewe? Utafanyeje wewe? Kumbe tunapofika mazingira haya tusikate tamaa, tujue kwamba yupo Mungu anayeweza kufanya mambo ya ajabu.
Amina. Amina. Amen.
Inashangaza tunapoogopa, inashangaza wanapotokea watu wa kutuogofya tunaogopa. Inashangaza wanapotokea watu wa kutuvunja mioyo tunavunjika mioyo. Lakini tukumbuke kwamba sisi tuna Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu na mamlaka. Lazima tupigane na tuvae silaha zote. Maadui anapokuja anakuta tuna silaha. Anakuta Paulo anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo tunapoendelea kumtumikia Mungu tujue kwamba tuna maadui. Tuna maadui ambao wanataka watukwamishe kazi ya Mungu isiendelee mbele, wanazuia. Yawezekana kwenye huduma yako kuna watu wanainuka, wanataka wakuzuie usifanikiwe, usifike pale ambapo Mungu anataka ufike. Kwa hiyo huduma yako inakutana na vipingamizi vya kila namna, kwamba huyu ndiye anataka kufanya hivi, lazima asifanikiwe. Wanaivuruga ile huduma, wanaandaa majeshi, wanaandaa kila falme na roho za kukatisha tamaa. Lakini yanapotokea hayo, kumbuka kwamba unayemtumikia ni mkubwa, ni mwenye uweza, ni mwenye kuogofya. Kwa lazima tumtegemee yeye. Kwa hiyo vinavyotokea vitu vya kukatisha tamaa, tunakutana na vitu vingi, tunakutana na mambo mengi. Nehemia alikutana na hawa wanaompinga asifanikiwe, jambo la kumjengea Mungu ukuta, kuwajengea ndugu zake, kuokoa. Akasema hapana, sisi lengo letu tujenge ukuta, tuwapiganie wake zetu, watoto zetu, familia. Mungu akupe maelekezo ya kufanya. Mungu atakupa majibu, atakupa njia. Wakati kila kitu kinakusumbua, hupati majibu ya kufanya au huwezi kujua ufanye nini. Lakini ukienda mbele za Mungu, ukaomba Mungu, Mungu atafanya njia, ataonekana, atakupigania. Hata maisha ya kawaida haya, sisi tuliookoka naambia, maisha haya ya kawaida haya, maisha ya kawaida, uchumi nini, shetani anatuachilia hata siku moja. Anajua tukiwa navyo tutamtumikia Mungu, lazima apige kazi zetu zisifanikiwe. Anajua tunataji mbinguni tunatengeneza, kwa hiyo hawezi akatuachilia kirahisi. Lazima aweke vizuizi, aweke vipingamizi, tusifike pale ambapo tunataka kumtumikia Mungu. Anajua watu hao wakifanikiwa watamtumikia Mungu kwa viwango. Hata shetani anazuia kazi zetu, anazuia biashara zetu, anavuruga watoto wetu wanakuwa na tabia za ajabu. Utakuta mtoto alikuwa vizuri, ameanza tabia za ajabu. Sio kama ni mtoto, shetani anakutafuta wewe, shetani anakutafuta wewe ili uwe na watu, unawaza mtu watoto siku zote, unawaza watoto siku zote, unawaza siku zote shida zako. Lakini tukienda kwa Mungu, Mungu anafanya jamani. Yaani natamani mimi natamani kitu nikiongee, kitu niongee, kiingie moyoni mwako, kikiingia moyoni mwako kilete ushindi, Yaani ile shida inayokusumbua, hiki kinachokiongea kizame ndani ya moyo wako, ili ujue uwezo wa Mungu muumba mbingu na nchi, uwezo wake ulivyo ni uwezo wa namna gani. Tunashindwa kuona uwezo wa Mungu kwa sababu tunajichanganya, kwa sababu tunajisahau. Tunaangalia maadui kwanza. Nehemia kuangalia maadui, Nehemia kuangalia watu gani wako mbele yake anapoenda kujenga. Yeye alienda mbele za Bwana, yeye alienda mbele za Bwana. Akina Tobias wakainuka, hakuogopa. Unajua, tuseme kweli, yaonekana hata ndani ya kanisa wako akina Tobias na akasema wako humu wanavunja watu mioyo. Mtu huduma inapoinuka wanatafuta kuzuia, kuzuia, ushindwe, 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 ushindwe. Kama uko Tobias wewe, Mungu akuhurumie, Mungu akuokoe. Kama uko Tobias wewe, unavuruga huduma za watu, unagonganisha watu vichwa, kanisa linayumba, mara hiki mara hiki. Mungu akurehemu wewe, Mungu akurehemu wewe, Mungu akurehemu wewe. Acha, acha mwenzake kikao anainuka, mubebe, muombee. Usiseme yeye anafanya hivi, useme sisi tunafanya hiki agape, tuna huduma ya hii agape ipo. Mungu inue, Mungu inue, Mungu atainua, sio kupiga mawe. Upinzani ni roho ya shetani. Upinzani ni roho ya shetani. Sasa mimi na wewe tusije tukawa wapinzani kwenye kazi ya Mungu. Tunapiga piga tu.
Amina. Amen.
Sisi ni watu wenye nidhamu. Basi tuongee. Sisi ni watu wenye nidhamu. Lazima nidhamu iwepo katikati ya kanisa. Tuna baba mchungaji, tuna mama mchungaji, tuna wazee wa kanisa. Lazima nidhamu iwepo. Sasa ninachosukuma niongee kwamba tuache tabia.
Amen.
Samahani mzee Mtuka. Samahani. Anasimama mzee Mbilinyi hapa, anatangaza jambo la Mungu, wote wanainuka nako kambilini, kanatuambia nini? Hiyo sio nidhamu wewe. Kama upo unasema hivyo, acha, acha, acha. Sema mzee Mbilinyi, sio unasikia kama sema wewe. Mungu hawezi akawepo hapo. Kwenye dharau Mungu hawezi kuwepo. Kwenye kudharau uongozi Mungu hayupo, ameondoka kabisa. Mungu anataka utaratibu na nidhamu. Sasa naomba tuwaheshimu viongozi.
Ndio, ndio.
Wale watu walimheshimu Nehemia, alichokuwa anawaelekeza walifanya bila kuuliza maswali. Kuna mtu nasema aliuliza maswali akasema, hapana Nehemia, hebu tufafanulie vizuri. Walisema sawa, ila walipokutana na maadui Nehemia akawatia moyo.